Habari za wakati huu mwananchi, mwenyekiti wa watangazaji hapa. Ninayo mambo mawili muhimu kabisa ya kukueleza kwa kuwa nafahamu una shauku kiasi gani kushuhudia burudani ambayo hujaishuhudia kwa muda sasa. Yes, unatamani kuwaona wachezaji wako wakiweza kukupa burudani. Burudani hii inarejea tarehe 29. Ni dhidi ya nani? Vijana wa Safari Champions hawa wamelilia wembe, na sisi tupo tayari kuhakikisha mtoto akililia wembe unamwachia. Ni pale Benjamin Mkapa tarehe 29 saa 1 usiku ndipo ambapo kikosi chako cha machampioni kinakwenda kuonyesha mchezo wa burudani, kinakwenda kupeleka burudani kwako wewe mwananchi. Unachotakiwa kufanya hivi sasa ni kukata tiketi mapema, kwa kuwa mzunguko ni shilingi 3,000 pekee. Utaingia uwanjani na kushuhudia burudani huku tukimpa mtoto wembe aweze kuchezea, lakini kwa shilingi 5,000 pekee utapata nafasi ya kukaa siti ya VIPC, na kama haitoshi, wanangu wa VIPB, shilingi 10,000 pekee itakupa fursa ya kuingia uwanjani na kutazama burudani. Ukiachana na burudani ndani ya pitch, nje ya pitch wananchi huwa hatuna jambo dogo. Yao yao Jeshi Harmonize atakuwepo kukuburudisha wewe mwananchi, na sio peke yake. Koffi Olomide atahakikisha nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana nje ya pitch pale, wote tunaburudika na tunacheza kile ambacho tunakiona na kukisikia. Hiyo ni habari namba 1. Habari namba 2 mwananchi ni kuhusu historia yetu, klabu yetu. Ni nini hiyo? Wahenga wanasema huwezi kujua unapokwenda kama hujui ulipotoka. Yes, ni kitabu cha kihistoria cha Young Africans. Hivi sasa kinapatikana kwenye Yanga App kwa shilingi 10,000 pekee. Kuna hadithi nzuri sana zipo katika kitabu hiki. Kuna mengi ya kusimulia, stori za kufurahisha, lakini utani wa jadi upo katika kitabu cha Young Africans. Yanga App ifungue muda huu, bonyeza sehemu imeandikwa kitabu, itakuja popa pale ya menu ya malipo, kisha utalipia kwa shilingi 10,000 na utapata fursa ya kusoma kitabu hiki kisha ukasimulie. Tukutane tarehe 29 tukiwa na Yanga App tukiburudika pamoja.